Habari, leo nataka niwaoneshe jinsi ninavyofanya kuedit hizi pop out effect kwenye matangazo ya simu au kwa matangazo unakuta mtu anatengeneza social media post ili upate engagement au ni kwa ajili ya biashara. Hii ndio posta yetu, lakini cha kwanza naona ni chague hivi ni fute hizi layer alafu tuanze upya. Tufute hii ya kwanza, tufute na hii ya pili, layer mask, tufute na hii, alafu hii acha tuitoe kwanza hivyo. Umeona? Kwa hiyo utakuwa na picha zako mbili, then hii ya juu utapunguza opacity, alafu utabonyeza control T. Nataka niweze kui transform, yani kuifanya iwe jinsi ninavyotaka. Ikishakuwa hivi, nataka huyu mdada ageukie huku, kwa hiyo nita flip horizontal hivi, alafu nitaiweka hapa hapa, sawa. Nikishamaliza nita click OK. Nikishamaliza nitarudisha opacity iwe kawaida. Alafu kuna njia nyingi za kuselect, unaweza ukatumia njia yoyote unayoweza, lakini hapa nitafanya haraka, nitatumia tu quick selection tool. Nitabonyeza select subject au nitakuja kwenye select alafu nitabonyeza subject. Umeona, nikishachagua tu hata hapa subject, Photoshop itafanya yake. Kwa hiyo mpaka hapo tayari nita add layer mask. Nikishamaliza haitajalisha kama huku nimeselect vizuri, ile ingekuwa haijaselect vizuri huku kwenye nywele, hilo ndo lingekuwa swala la kuwaza, kwa sababu huku kutapop, huku kutabaki kama kulivyo tu, haina shida. Kwa hiyo nitabonyeza Control J. Nikishamaliza hii layer yangu ya chini nitafuta hii layer mask, kwa hiyo itarudi kawaida. Hii ya juu nitaihide kwanza, nitahide na hii, alafu nitakuja kwenye ile ya simu nitachagua hapa. Ili iwe precise ni vizuri utumie pen tool kuselect, lakini mimi nafanya haraka tu, nitachagua select hii quick selection tool, alafu au nitachagua tu hapa kwenye magic. Ukibonyeza magic itachagua precise kama rangi ni moja. Kama hapa rangi iliyoko kwenye hiyo simu ni nyeupe tu, kwa hiyo itakuwa rahisi zaidi ukibonyeza tu magic wand tool ina select nyeupe yote. Ukishamaliza utakuja kwenye ile ya juu, nita add layer mask. Nikisha add layer mask itakuwa hivi. Nikishamaliza nitakuja hapa nitai unhide, itakuwa hivi. Kwa hiyo hadi hapo tayari ushatengeneza, lakini inaweza kuwa unataka uadd manchocho mengine, maybe unataka huku iwe black and white, juu iwe color kawaida. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye ile ya pili, utakuja kwenye adjustment, utakuja hapa kwenye black and white. Unaona? Kwa hiyo ile ya chini ishakuwa black and white. Cha kufanya nitabonyeza haka ka icon hapa, au nitashika alt alafu nitabonyeza hapa katikati ya huu mstari ili ni clip kwenye hii picha ya chini tu. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo unakuwa tayari ushatengeneza pop out effect kwa kutumia Adobe Photoshop. Either unakuwa unatengeneza labda poster yako ya kufanya tangazo la simu, au kwamba unauza hizi nguo alizovaa huyo mtu Facebook. Kwa hiyo ni wewe tu utakuja kwenye type tool, utatype hapa, utaweka logo, ni wewe sasa kumalizia kazi uliyokuwa umeianza. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uendelee kupata tutorials zinazokuja kupitia channel hii. Asante.